Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Aende asiende? Mimi niko na kijana ya kunisaidia kuendesha hii mkutano, si ndio? Kijana wetu, kijana wetu, shujaa wetu, Getungati wetu, Secretary General wetu, Senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas, Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha harambee! Naivasha harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tumetembea Kenya mzima. Juzi tulikuwa Narok wakasema one term. Juzi tulikuwa huko Coast wakasema one term. Tumekuwa Nairobi wamesema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wa Rift Valley wanasema aende, aende, aende. Basi. Haya, asante sana mtu ya vuvuzela. Mimi nataka nawaomba sana kwa heshima muweke mabango chini. Weka mabango chini ili watu ya Naivasha wanione. Weka mabango chini. Weka tu chini. Asante, tumeona. Weka hii chini, weka tu chini. Watu wa Naivasha. Watu wa Naivasha. Mimi ndio John Methu, Seneta wa Nyandarua. Mumeniona vizuri? Mliniona Ol Kalou? Mliniona vizuri? Tulifinya hatukufinya? Tulifinya hatukufinya? Tulishinda hatukushinda? Unajua Kasongo alikuwa anatuchezea kwa sababu Kasongo ametuzoea. Alikuwa ametupangia huko Ol Kalou ati analeta pesa, analeta mattress, analeta blanketi, analeta mshere, analeta migondoro, analeta mpaka gasi, analeta mpaka mshere. Alienda hakuenda? Mtafanya kama watu wa Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Watu wa Ol Kalou walifanya vizuri. Mimi nataka niseme maneno mbili kwa haraka sana. Jambo ya kwanza, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Sasa tumesukuma yeye, tumefikisha yeye kona. Analia kama panya imekamatwa na mtego. Unajua huyu Riggy G ameshika yeye mahali fulani. Mnajua ameshika mahali fulani. Mnajua ameshika mahali fulani. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Sasa tumesukuma yeye mpaka amefika kwao nyumbani. Jana nilimuona analia huko Eldoret. Ati anasema, "Watu ya Eldoret, mimi naomba mchukue kura ili mnisaidie huko mbele." Wacha nikwambie wewe Kasongo. Watu ya Eldoret watachukua kura na watafukuza wewe. Kwa sababu hata hao wanaumia kama Wakenya wengine. Lakini mimi nataka nikueleze wewe mtu anaitwa William Ruto, kwa sababu umechanganyikiwa kidogo. Wewe umesukuma mpaka umechanganyikiwa. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe kama unataka kusukumana na mtu, tafuta mtu ya rika yako mwenye anawezana na wewe. Bishana na Uhuru Riggy G. Bishana na Uhuru Riggy G. Wachana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameshaenda retire. Mtu anafukuza wewe kwa kiti ni mtu anaitwa Riggy G. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Jambo ya pili na ya mwisho. Wewe William Ruto, hapa mahali tumefika, tumekudunga sindano inadungwa huko hospitali inaitwa intravenous. Inadungwa hapa. Ukishadungwa sindano inaitwa intravenous, mpaka dawa iishe, hata ulie, hata uruke juu, hatuwezi kuchomoa. Ikae isikae? Ikae isikae? Rift Valley mnasema ikae isikae? Mimi nataka niseme hivi. Watu wetu wa Rift Valley, andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ, wewe William Ruto mwenye ulijipeleka huko, ati unajipeleka huko kulia, wewe ndio ulijifanyia hivyo. Ulikuwa unajifanya mjanja. Kione, kione, uria ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ĩ.
Kione kione ni mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga. Na kwa sababu wewe si mtu unaelewa Kiingereza, naweza hata kukuimbia kwa Kizungu. See, see the way you are suffering, it is the law of the heart that he never reach. Anyamareke asinyamareke, anyamareke asinyamareke. Huyu Riggy G anamwambia wanyenjeire iriku ĩ Ngai agĩthikathika wendaga ngwĩre ihiga ĩ. Na kwa sababu wewe hauelewi Kizungu, Riggy G anakwambia you dig me deep ĩ got put soil. Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi nataka niwaulize swali moja ya mwisho. Hii mtu anaitwa William Ruto ambaye ametuzoea sana. Alituma mtu anaitwa Duale akatuita sisi fisi. Sasa mimi nataka niwaulize, ikifika 2022 mpatiwe William Ruto hapa ashindane na fisi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Mkiekewa hapa William Ruto ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kule ya Riggy G, ya Riggy G, ya Riggy G, ya Riggy G. Kwa hivyo tunakuambia tukiwa hapa Rift Valley, watu ya area hii tumemalizana na wewe. Ĩtũtiganĩte, ĩtũtiganĩte na Kasongo, ĩtũtiganĩte, ĩtũtiganĩte na Kovio. Tumeachana yeye, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Asanteni sana watu wa Naivasha. Mungu awabariki sana na nyinyi ni majirani zetu hapa. Ngai witũ amũrathime mũno.
Harambee! Niko na wajumbe waseme moja moja, si ndio? Alafu nitapatia wale wanatafuta viti half a minute, half a minute. Tuko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Naivasha oye! Harambee! Basi pokeeni salamu kutoka Murang'a. Mmezipokea? Niko hapa kuambia mambo mawili peke yake. Mwanzo, Murang'a wanasema ni one term. Huku mnasemaje? Huku mnasemaje? Wangapi wanasema one term, one term? Pili, Murang'a wanasema kwamba sisi kiongozi wetu tunayetaka awe rais wa Jamhuri ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Wangapi wanakubaliana na watu wa Murang'a? Tatu, wanasema chama ni DC, chama ni DC. Wangapi wanasema DCP ndicho maji? Basi nikimalizia, tunataka tumwambie William Ruto, kwa sababu huyu jamaa hana heshima na hana shukrani. Sisi tulimpatia kura zetu zikiwa zimejaa kwa sahani, akakojolea, si ni kweli? Na kwa sababu hiyo tunampeleka nyu. Pili na mwisho, huyu jamaa amesikia akitishia ati Uhuru Kenyatta jana, lakini mtu ambaye anampeleka nyumbani si Uhuru Kenyatta. Mtu wa kumpeleka nyumbani ni Rigathi Ga? Ni Rigathi Ga? And we know that the guy has panicked kwa sababu alifikiria pesa zake zitamsaidia, zile pesa zake za wizi, lakini kule Ol Kalou akaonyeshwa pesa zake za wizi hazina maana, tutakula na tumfu. Wangapi wanasema watakula na wamfukuze Kasongo? Kasongo. Kwa hivyo we Kasongo, tunajua ulienda kule Eldoret kwenu ili kutayarisha watu wako wajue kwamba unaenda nyumbani. Usitumie Uhuru Kenyatta kama kisingizio. And we have told you and we will tell you again that we will defend Uhuru Muigai Kenyatta by our sweat and blood. Kweli si kweli? Wangapi wanasema sisi tutalinda Uhuru Kenyatta kwa damu yetu tu na jasho letu? Alifukuza Riggy G huyu. Riggy G akatuambia tuimbe wimbo, si ni kweli?
Yeye akafikiria sisi ni waoga. Sisi si waoga, ama sisi ni waoga? Tunakwambia vile ulifukuza Riggy G tutakakimya, jaribu sasa umfanyie chochote huyu Riggy G. Ama ujaribu kama ni mwanaume uguse Uhuru Muigai Kenyatta, ujione kama ni mwanaume. Wangapi wanasema tutalinda Uhuru Kenyatta kwa damu na jasho yetu? Asanteni sana watu wa Nakuru.
Asante.
Kiongozi wetu ni Riggy G na tutamchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Haya, ngatha itũ ya rũrĩrĩ, Mheshimiwa wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa.
Naivasha harambee! Naivasha mnasemaje? Mnasemaje? Basi pale Ol Kalou tulisema mambo ni matatu: kukula pesa, kupiga kura na kulinda kura na kusema ni one. Ni mugeka ũguo 2027. Tumeona mjinga mwingine anaitwa Junet ati anasema Riggy G hawezi simama na chama ya ODM. ODM imesimamisha rais miaka 20 na haijaipata urais. Wewe Junet Mohamed, wewe Junet Mohamed, Riggy G alikuwa TNA ikatoa rais. Riggy G alikuwa Jubilee ikatoa. Riggy G alikuwa UDA ikatoa. Riggy G ako DCP itatoa. Na wewe William Ruto, William Ruto, wewe William Ruto, uache kusema Uhuru Muigai Kenyatta anataka kukutoa madarakani. Sema ulishinda Mheshimiwa Uhuru akiwa rais. Sasa Uhuru si rais, atakutoaje kwa kiti? Burayaga kura igwatagia ke? Anaenda aendi, anaenda aendi. Naivasha harambee!
Asante. Senator wa Laikipia John Kinyua, 1 minute.
Andũ a Naivasha, harambee! Harambee! Nimekuja hapa kuwauliza nyinyi watu wa Naivasha, chama yenu ni gani? Ati gani? Ati gani? Rais wenu ni nani? Ni huyu Oyo Oyo. Sasa tunataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, wewe Ruto unasema ati Uhuru Kenyatta ndio anafanya, utapambana na kijana machachari Gachagua. Rigathi atakutembeza, atakutembeza moja, mbili, tatu, alafu uende nyumbani. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, akainio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, akainio mũcũngwa agĩkinya kũinio momboko na kuna rĩ, arigwo nĩ ikinya hara.
Mbunge wa Gatanga Wakili
Naivasha hoye! Naivasha hoye! Harambee! Ni moja peke yake. Wewe ngine atunatupangia na hiyo mambo ya 2030 ime William Samoei Ruto amekuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta miaka 10. Akawa president ama amefail. Amefail ama ako juu. Ako chini. Sasa niwaulize watu wa Naivasha, atupangie ama na nyumbani? Atupangie ama na nyumbani? Ya pili niwaulize, Rigathi Gachagua mtoto ama za mawezi? Wacha nione kura ya President Rigathi Gachagua.
wa Munyoro.
Oye, Naivasha oye! Naivasha oye! Ya kwanza nataka kuwaomba Vijana wadogo lazima tuchukue kura, sababu Kasongo tutampeleka nyumbani. Ya pili, nataka kuwaambia hivi, inyuĩ mũrehetwo haha nĩ Uhuru Kenyatta, ni yeye amewaleta hapa. Unajua Kasongo amejua anaenda nyumbani, anatafuta kisingizio kila mahali. Sisi tunataka kumwambia hivi, ulipofukuza Gachagua ulisema ni wiki 2, miaka 2 imeisha, umebakisha mwaka mmoja na si mwaka mzima. 2027 hii njia utapitia ukienda nyumbani kama hatutakufunga jela. Prepare yourself, you will be going home. Mimi nataka kuwauliza, shikilia Rigathi Gachagua, he is our president. Harambee! Asanteni.
Ni Mheshimiwa Gacheri mwenyewe kutoka Kirinyaga.
Naivasha hoye! Na Gacheri aigana ũguo, ahana ũguo na aragia William Samoei Ruto. Tunaona sasa anatafuta kisingizio. Juzi tu amesema ya kwamba anataka kubadilisha katiba ya Kenya. Wewe William Ruto, tunajua ya kwamba hata haukuwa una